Kulikuwa hakuna chakula jangwani, hakukuwa na maji jangwani, kulikuwa na joto jingi jangwani, kulikuwa wakati mwingine na baridi nyingi, lakini Bwana akaamua watapitia jangwani, na hawakupitia siku moja, hawakupitishia siku mbili, hapana, walienda kwa miaka 40 kwa jangwani ili wamalize process ambayo Mungu alikuwa anataka wapitie. God wanted them to go through a process. He wanted to take them through a process whereby they will trust Him alone. Where process whereby they will depend on Him alone. A process whereby He wanted to make them a good people and a better nation. A process whereby alikuwa anataka kutoa uslavery wote ndani ya maisha yao na wafanye kuwa taifa ambalo liko huru. He wanted to make them a good people. He wanted to make them that they will worship the one and the one, the true God alone. Na ndio maana akawapitishia kule ili kuwaelekeza, ili kuwafinyanga, ili kuwatengeneza, ili wawe watu ambao yeye mwenyewe alikuwa anataka kuwatumia. Alikuwa anawapitishia katika hali ambayo ilikuwa ngumu sana, ili kuwafinyanga, ili awatumie jinsi yeye anavyotaka. Alikuwa anataka kuwapitishia katika hali ngumu ili kuwatengeneza wawe wake, wawe taifa lake, wawe urithi wake ambao atawatumia kwa kusudi lake, kusudi la kuleta Yesu Kristo katika ulimwengu. He used a process. Na hata kama walipitia hali ambayo ilikuwa ngumu sana, Mungu hakuwapeleka kule kuwamaliza. Hapana. Mungu hakuwapeleka pale kuwaadhibu, la hasha. Haikuwa namna hiyo. Mungu alikuwa na kusudi lake. Mungu hakuwapeleka aliwachukia. Hapana. Aliwapeleka pale ili kuwatengeneza, kuwatengeneza taifa lake, kuwatengeneza wale watu wake. Hali hiyo ngumu ilikuwa kuwatengeneza. Hali iliyokuwa ngumu ambayo walipitia pale ili kuwapatia hatima yao ambayo ingekuwa nzuri, ingekuwa inawafaa katika maisha yao. Ndio maana walipitia hali ambayo ilikuwa ngumu sana ili kuwapatia hatima ama mwisho ambao ulikuwa mzuri. Ndio maana wakapitishia njia ama hali ambayo ilikuwa ngumu sana. Na katika kitabu cha Yeremia Mungu ananena na kusema ya kwamba mimi najua mawazo ambayo niwawazia ninyi, mimi najua mawazo ambayo niwawazia ninyi ni mawazo ya amani na sio ya ubaya, ni mawazo ya kuwapatia amani na kuwapatia tumaini siku zenu za mwisho, na kuwapatia tumaini siku zenu za hatima yenu. Kwa hivyo Mungu katika mawazo yake hakuwa anataka kuwamaliza wana wa Israeli, alikuwa anataka kuwapatia hatima ambayo ilikuwa nzuri. Na katika sehemu ambayo tumesoma, wakati Mungu alikuwa na mawazo mazuri juu ya Israeli, sasa wamefika Kanaani, bado mawazo yake yalikuwa mazuri juu ya Israeli, taifa lake. Akaona ya kwamba hekalu lake ambalo lilikuwa Shilo linataka kuwa na mabadiliko, anataka kuleta mabadiliko, anataka kuwaletea amani, kwa sababu mawazo yake ni amani. Anataka kuwapatia tumaini taifa lote la Israeli, kwa sababu walikuwa wamekosa tumaini kwa sababu ya wana wa Eli, kwa sababu wana wa Eli walikuwa watu ambao wanamwasi Mungu, walikuwa mbele za Mungu. Bwana akakuwa na mawazo mazuri juu ya nchi ya Israeli na hekalu lake.
Akamchukua mwanamke huyu anaitwa Hana. Akamchukua Hana, akamwambia, wewe sasa, wewe Hana, wewe ndiye nitakaye kutumia ili kuleta mabadiliko katika nchi ya Israeli. Hana ndiye nitakutumia, nitakupitisha katika hali ngumu ili kuleta utofauti katika Israeli. Wewe Hana ndiye nitakupitishia katika hali ngumu kuleta utofauti katika hekalu la Bwana. Wewe Hana ndiye nitakutumia maisha yako. Akamchukua kwanza, akamfunga tumbo lake asipate watoto, kupitishia hali ambayo ilikuwa ngumu sana, hali ya kukosa watoto. Kama mwanamke ambaye ameolewa na ako na mume na hana watoto, hiyo ni hali ambayo anapitia, lakini Bwana akaona hata hiyo haitoshi, hiyo haitoshi ili Hana atimize kusudi langu, hiyo haitoshi, kumfunga tumbo haitoshi. Biblia inasema Mungu alikuwa amemfunga tumbo asipate watoto. Kwa hiyo alikuwa katika njia za Bwana, alikuwa katika kusudi la Bwana, mapenzi ya Bwana. Akamfunga tumbo, akaona bado hiyo haitoshi, akamletea Penina. Penina akampatia watoto. Alipompatia watoto na Hana, Biblia, Hana ndiye wa kwanza na hana watoto. Elkana akachukua wa pili, akawa watoto. Na kwa hiyo shida ikakuwa ni Hana. Akapata kigezo kumchokoza, kumdhihaki, mama alia machozi kila siku. Lakini huu ulikuwa mpango wa Bwana. Huu ulikuwa mpango wa Bwana. Kwa sababu anajua mawazo anayokuwazia wewe ni amani. Mawazo yake yalikuwa ya amani Israeli. Mawazo wake tumaini. Na kwa hiyo akampitishia Hana katika hali ambayo ili kusudi lake litimie. Na ukisoma pale mstari wa 7, ndio nilikuwa nataka tutilie maanani. Biblia inasema ya kwamba kila mwaka walikuwa wanapanda kwenda Shilo. Lakini Biblia inasema kwamba walipokuwa pale Shilo, Elkana akiwapatia wana wake sadaka za kutoa, Hana alikuwa anampatia sehemu mbili kwa sababu alikuwa anampenda. Lakini hiyo haikuzuia Penina kumchokoza sana. Wakiwa kule Shilo ndio Penina anamchokoza sana. Wakiwa kule Shilo ndio Penina alikuwa anamchukiza. Wakiwa kwenye kule Shilo ndio Penina alikuwa anamchukiza sana. Nafikiri kwamba mimi nikiona kwa mawazo yangu Penina alikuwa anangojea basi kwenda Shilo tutaenda lini? Nafikiri walikuwa wanaenda mwezi wa 4, lakini wacha nifanye nikusema ya kwamba Penina wakikaa nyumbani kwao kwenye nchi ya milima milima, Penina alikuwa anangojea mwezi wa Disemba utafika lini? Nichokoze huyo mama, nimchukize huyo mama, nilione hata akilia machozi itafika lini? Alikuwa anangojea siku hiyo itafika lini, niumize roho ya Hana. Lakini walikuwa wakifika pale Shilo, anamwambia sasa, wewe huna watoto, mimi wangu anapatiwa sehemu zao, wako wako wapi? Hata ukipatiwa sehemu mbili haitakusaidia, wako wako wapi? Kwa hivyo wakati wa kuwa Shilo ndio alikuwa anamchukiza sana, ndio alikuwa anampiga sana, ndio alikuwa anamdunga shindano sana wakiwa hekaluni kwa Bwana, ndio alikuwa anamlilisha sana, ndio alikuwa anafanya alie na kuwa na masikitiko na ashindwe. Sasa mimi nimekuja hapa kufanya nini? Kwa sababu kila siku nikiingia hekaluni inakuwa kilio, inakuwa machozi, inakuwa sijui nifanye nini, kwa sababu moyo wangu umejaa uchungu, na ni wakati wote tukienda Shilo. Lakini nikiangalia naona kwamba ulikuwa mpango wa Mungu, ilikuwa mpango wa Mungu kwamba Hana awe akiwekewa dhiki na machozi na kilio na uchungu wakati wa hekaluni. Mungu alikuwa na mpango wake ya kwamba asukume Hana, asukume Hana mpaka afike mwisho, Afike mwisho kuvumilia tena, afike mwisho kungojea tena, afike mwisho kulia tena, akiwa hekaluni, aliye mara moja ya mwisho akiwa hekaluni. Hiyo ndio ilikuwa mpango wa Bwana, kwamba ampeleke Penina afike mwisho. Akifika mwisho, mara kusudi la Bwana lisimama. Bwana asifiwe sana. Lakini ni akiwa hekaluni. Bwana asifiwe sana. Akiwa hekaluni afike mwisho. Na wakati Hana alipofika mwisho, Hana alipofika mwisho akasema, mimi siwezi tena, mimi siwezi kuendelea tena, mimi siwezi dhiki hii tena, mimi siwezi kuchokozwa tena, mimi Bwana, mimi siwezi tena, mimi nimefika mwisho, siwezi kuvumilia tena, siwezi kusimama Hana akinichukia tena, siwezi kungojea tena, mimi Bwana nimefika mwisho. Ndio Bwana akasimama. Lakini ni sawa kufika mwisho, ni sawa kufika mwisho, ni sawa kufika mwisho. Hata Yesu Kristo kwa wakati alifika mwisho, kwa sababu ukifika mwisho ndio makusudi ya Bwana yanatendeka. Ukifika mwisho ndio mapenzi ya Bwana yanatendeka. Wakati unafika mwisho ndio Bwana anasimama. Wakati unafika mwisho ndio Bwana anakupigania. Wakati unafika mwisho ndio Bwana anasimama kusema, sasa vita ni vyangu, vita sio vyako, vita ni vyangu, niachie nikupiganie. Ni sawa kufika mwisho. Yesu Kristo akafika mwisho, akachukua katika shamba la Gethsemane, akalia sana, na Biblia inasema katika kitabu cha Luka 22 na mstari wa 44, akasema ya kwamba jinsi Yesu alivyozidi kupata dhiki ndani ya moyo wake, jinsi machozi yaliingia ndani ya moyo wake, ndivyo alivyozidi na kuomba, jinsi dhiki inavyoongezeka ndani yake, ndio Yesu alikuwa anazidi kuomba, akaomba, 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 hata jasho yake ikakuwa kama damu, kwa sababu dhiki ambayo ilikuwa ndani yake ilikuwa kubwa. Na alipofika mwisho, Yesu alipofika mwisho akasema ya kwamba Baba yangu, Baba yangu, sio mapenzi yangu, mapenzi yako yatendeke. Kwa sababu alikuwa amefika mwisho, sio mapenzi yangu, mapenzi yako na yatendeke kwangu, kwa sababu alikuwa amefika mwisho. Na yeye Hana akafika mwisho, na yeye Hana akafika mwisho, akasema Bwana, mapenzi yako na yatendeke, mapenzi yako na yatendeke, mapenzi yako ni kuleta mageuzi katika nchi ya Israeli, mapenzi yako ni kutupatia mtu ambaye atakayesimama katika hekalu lako. Wacha yatendeke, nimefika mwisho, wacha mapenzi yako yatendeke. Bwana asifiwe. Ni sawa kufika mwisho, ni sawa kufika mwisho. Haya, waliposimama na wakafika mwisho, mapenzi ya Bwana yakatendeka, akaleta mageuzi katika nchi ya Israeli. Israeli wana walipofika mwisho kupitia hali ngumu sana na process ambayo Mungu alimpelekea, process ambayo ilikuwa kama ya kijeshi, Hana akasimama. Alipofika mwisho, Israeli ikapata kuhani mkuu, ikapata kuhani ambaye alikuwa sio wa ukoo wa Eli, akapatikana. Wakapata mageuzi, wakapata kuwa na mabadiliko. Israeli wakapata tumaini tena, Israeli wakapata furaha tena, Israeli wakarudi nyumbani mwa Bwana tena, kwa sababu Hana amefika mwisho, kwa sababu Hana amefika mwisho na mapenzi ya Bwana yametendeka. Israeli wakasimama tena, Israeli wakawa na kuhani mkuu tena, Israeli wakapata kuwa na nabii tena, Israeli wakawa na mwombezi tena, Israeli wakawa na mwamuzi tena, Israeli wakapata mtu wa kusimama tena, akatamaisha nchi ya Israeli. Naomba nami siku ya leo, najua iko watu ambao wanapitia hali ambayo ni ngumu sana, hali ambayo ni ngumu sana, hali ambayo inafanya walie mchana na usiku, hali ambayo inafanya ya kwamba wakose amani, hali ambayo inafanya ya kwamba Wasiwe na amani tena. Siku ya leo naomba ya kwamba Bwana aingilie kati kulingana na ugumu wake, upate mabadiliko, upate mabadiliko kwa sababu umepitia ugumu. Hana akapitia ugumu, akaleta mabadiliko. Na wewe ukipitia ugumu ambao unapitia, wacha kuwa na mabadiliko katika maisha yako, wacha kuwa na mabadiliko katika maisha ya watoto wako, wacha kuwa na mabadiliko katika biashara yako, wacha kuwa na mabadiliko katika nyumba yako, wacha kuwa na mabadiliko katika huduma yako, wacha kuwa na mabadiliko katika kijiji chako, leta mabadiliko katika familia yetu, leta mabadiliko katika nchi yetu, kwa sababu umepitia ya kutosha, umepitia ugumu, na Bwana hutumia ugumu huo kuleta mabadiliko. Hana akapitia ugumu akaleta mabadiliko. Na sisi ugumu ambao tunapitia, hali ambayo ni ngumu sana tunayopitia, lazima ilete mabadiliko, lazima ilete mabadiliko, lazima ilete mabadiliko katika kanisa hili, lazima ilete mabadiliko katika hatima yetu, lazima ilete mabadiliko katika nyumba zetu, lazima ilete mabadiliko katika huduma zetu, lazima ilete mabadiliko juu ya watoto wetu, lazima ilete mabadiliko katika hali ya maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu Bwana anatumia ugumu. Bwana anatumia ugumu kuleta mabadiliko. Naomba ya kwamba siku ya leo alete mabadiliko katika maisha yetu. Tumepitia ya kutosha, lakini tuko on the process ya kupata mazuri. Najua tumedhihkiwa, lakini tuko in the process ya kupata mema. Najua ya kwamba tumelia ya kutosha, lakini Bwana anasema ya kwamba nayajua mawazo ninayowazia, najua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya amani, lakini sio ya mabaya. Ni mawazo ambayo yatawapatia na amani na hatima nzuri, kwa sababu hatima zenu zitakuwa nzuri, kwa sababu mmepitia ugumu. Katika hali ya kupitia magumu sana, Hana akaleta mabadiliko katika Israeli. Na pia kuna jambo moja alipolifanya, alileta kitu inaitwa ukamilifu. Ukamilifu katika nchi ya Israeli. Nyakati zile walikuwa na waamuzi, na waamuzi walikuwa kando, pia walikuwa na kuhani, kuhani alikuwa kando, pia walikuwa na nabii, nabii alikuwa kando. Lakini kupitia ugumu wa Hana, Israeli wakapata mtu mmoja ambaye amesimama kwenye ofisi zote akiwa mtu ambaye amekamilika, kwa sababu Bwana hutumia ugumu ambao uko nao kuleta ukamilifu, akuleta ukamilifu, akaleta ukamilifu katika nchi ya Israeli. Samueli akawa ni yeye mwamuzi, Samueli akakuwa ni yeye nabii, Samueli akakuwa ni yeye kuhani wa Bwana, Samueli akakuwa ni yeye akatilia hata wafalme mafuta Israeli yote. Kwa kupitia ugumu wa Hana, Israeli ikapata ukamilifu. Bwana asifiwe sana. Samueli akapata ofisi ile kwa sababu Hana alipitia magumu. Kwa sababu ya kilio cha Hana, Israeli wakapata mtu mmoja ambaye ni mwaminifu, ambaye ni mkamilifu, ambaye anapendwa na Bwana, ambaye anamwogopa Bwana, akasimamia ofisi zote, kwa sababu kupitia ugumu ambao uko nao Bwana hufanya ukamilifu. Bwana asifiwe sana. Na we most of the time we don't grow when things are good. We don't grow when things are good. We grow when things are hard. We grow when the situations are harsh. That's when we grow. Na Bwana anajua ya kwamba mambo yakakusukuma ya kuwa magumu katika maisha yako, hapo ndio unakuwa mkamilifu, hapo ndio utakuwa unakuwa, hapo ndio utaweza kusimama. Na ndio Akapitisha wana wa Israeli jangwani ili kwamba awakamilishe, awafanye kitu kizuri, awafinyange wakiwa jangwani, awafanye kitu kizuri ambacho kitakamilika mbele zake. Na akashika wana akamfinyanga, akampeleka katika hali iliyokuwa ngumu sana ili kuleta ukamilifu. Ugumu unaleta ukamilifu. Ugumu unaleta ukamilifu. Kwa hivyo usikuwe wakati unapitia mambo magumu sana, usikuwe na wakati wa kujiuliza, kwa nini nayapitia haya? Kwa nini Bwana mimi nayapitia haya? Kwa nini ni mimi tu nafanya niyapitie haya? Kwa nini napitia ambayo ni magumu sana? Kwa nini sio wengine? Kwa nini ni mimi peke yangu? Kwa nini ni mimi peke yangu? Lakini siku ya leo nataka kukuambia kwamba unapopitia hayo magumu sana, ujue ni Mungu anataka kukutumia, ni Mungu anataka kukutumia kuleta utofauti katika maisha yako, hata kuleta utofauti katika familia yenu, kuleta utofauti ndani ya kanisa, kuleta utofauti katika nchi, kuleta utofauti katika kijiji chenu. Kwa hivyo usijiulize, kwa nini ni mimi napitia? Kwa nini hali yangu ya maisha yanakuwa magumu? Kwa nini ni mimi naonewa kila siku? Ni Bwana anataka kukutengeneza, ni Bwana anakufinyanga ili kwamba uzae kitu ambacho ni kikamilifu, ili kwamba utoe kitu ambacho ni kikamilifu, ili kwamba uzae kitu ambacho kitasimama, kitasimama mbele za adui yako, kitasimama juu na hata mbele za wafalme, kitasimama mbele ya nchi yako na mbele ya kanisa lako. Ndio Mungu anataka uzae kitu ambacho ni kikamilifu, anataka utoe kitu ambacho ni kikamilifu. Ndio maana anakupitisha hivi. Na Yakobo, ukisoma Yakobo 1 na mstari wa 2, wa 3 na 4, inasema ya kwamba ndugu zangu, furahini mnapopitia majaribu mbalimbali, furahini mnapopitia majaribu mbalimbali, kwa sababu majaribu hayo ambayo yanajaribu imani yenu yanaleta kitu inaitwa subira ama patience. Ya subira ikiwa na kazi timilifu ndani yenu inaleta ukamilifu na utimilifu ndani yenu bila kupungukiwa kitu chochote. Na ndio Yakobo anatuambia kwamba tufurahi tunapopitia katika majaribu, tufurahi wakati tunapitia ugumu, tufurahi wakati hali ni ngumu, tufurahi wakati tunaonewa, tufurahi wakati tunaudhiwa, tufurahi wakati tunatukanwa, tufurahi wakati tunapitia, kwa sababu kwa hiyo tunafanya watimilifu na wakamilifu bila kupungukiwa kitu chochote. Bwana asifiwe sana. Hali ngumu huleta ukamilifu. Tufurahi kwa sababu hali ngumu inaleta ukamilifu. Ole wake Penina kama angejua analeta ukamilifu katika maisha ya Hana. Ole wao ndugu za Yusufu wangelijua wanaleta ukamilifu katika maisha ya Yusufu. Ole wao watawala wa dunia kama wangelijua wanaleta ukamilifu dunia nzima kwa kumsulubisha Yesu Kristo. Ole wao. Lakini kwa sababu hawangejua wanaleta ukamilifu, walikuwa wanamfanyia haya yote kuangamiza, lakini Bwana na yeye alikuwa na kusudi na maisha yao. Bwana asifiwe sana. Hawa ambao wanakuudhi siku ya leo, ole wao kama wangejua wanakupeleka katika ukamilifu wako. Ole wao kama wangejua wanaleta uwe mkamilifu na mtimilifu bila kukosa kitu chochote. Bwana asifiwe sana. Watu watakutupa wakuangamize, watu watakunenea mambo magumu sana, ili kwamba ukufe moyo, uone kana kwamba hakuna tumaini tena. Watu watakupitishia mambo ambayo ni magumu sana, na hata hali ya maisha inaweza kukusukuma ili kwamba ufike mwisho, uone kana kwamba hakuna mwisho, lakini Bwana anataka ufike hapo. Wakati unafika mwisho, unasema mapenzi ya Bwana yatendeke na kusudi la Bwana lifanyike. Hapo ndio Bwana anataka ufike, ili kwamba Wakati fundi wa mbao wanapokuwa wakitengeneza vitu, wakati wanapokuwa wakianza, tuseme wa viti, kwanza viti ndio mbaya sana. Wakianza kutengeneza, unaona zile vitu ambazo wanatumia, unashindwa sasa hii sasa unaichukia kwa sababu sio mzuri. Ukiangalia kwa macho unaona sio kitu kizuri, ni kitu ambacho hakivutii, ni kitu ambacho hata huwezi kuwa kitaka kabisa, kwa sababu ni kitu kibaya. Unaona wanaleta matambara makagari, ndio wanaweka kwa sofa seat, halafu mwishowe ndio wanaweka ile kava ya juu. Wakati inawekwa kava ya juu, unaona haya, kweli hii kitu ilikuwa mzuri namna hii, kweli kitu hii ilikuwa mzuri namna hii, lakini ilipitia, it was a process ya kwamba ilipitia process ambayo ilikuwa ambayo haungetaka kuiona. Naye Penina alimuona Hana wakati Mungu alikuwa anamtengeneza. Alikuwa anamuona wakati Mungu alikuwa anamtengeneza, wakati Mungu alikuwa anamfinyanga, wakati Mungu alikuwa anampeleka sehemu nyingine, wakati Mungu alikuwa anataka kumpeleka katika hatima yake. Hapo ndio Penina alikuwa anaona Hana na anaanza kumjudge, anasema wewe Hana, wewe ni tasa, wewe hauwezi kupata chochote, wewe huwezi kuwa na chochote, wewe huwezi kwenda mahali. Angalia miaka imeenda na hata una watoto. Angalia sasa miaka yako imepita ya kupata watoto. Lakini ole wake hakujua ya kwamba Mungu alikuwa anamtengeneza na Mungu alikuwa anampitishia process ambaye angepata mtoto ambaye angekuwa mtimilifu. Bwana asifiwe sana. Wakati unapopitia na Mungu, mtu anakuangalia, anaona kana kwamba wewe huwezi kufanya chochote. Anakuangalia, anaona wewe sio chochote. Anakuangalia, anakudharau, anaona anakuchukia, kwa sababu anaona kitu bado ambacho hakitatimilika. Bwana asifiwe sana. Lakini trust in the process of God, ya kwamba anajua ni nini anafanya na maisha yako. Wakati unapitia mambo ambayo ni magumu sana, wakati unapitia katika mambo ambayo yanakaa kama maji mengi, Bwana anasema ya kwamba hutavilikishwa. Wakati unapitia katika mambo yanakaa kama moto, hautakuunguza, kwa sababu mimi huo ndio nakutengeneza, ndio nakufanya vizuri, ili kwamba maisha yako yabadilike, ili kwamba maisha ya watoto yako yabadilike, ili kwamba maisha ya huduma yako ibadilike na hata familia yako ibadilike. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wacha watu wakujaji sana, lakini waambie kwamba wewe bado hujaona mwisho wangu, mimi sijafika mwisho wangu bado, mimi sijatimilika kwanza, mimi sijafika mwisho bado. Bwana ananitengeneza bado, niko mikononi mwa Bwana, ananifinyanga, ananifinyanga, ananitengeneza, ananipeleka pande hii ili nisimame vizuri, ananifinya pande hii ili nisimame vizuri, kwa sababu mwishowe nitasimama. Bwana asifiwe sana. Wakati Hana alimaliza process yake, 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 Penina kutoka wakati huo hakuongea tena, hakusema tena, hakusema yake tena, hata watoto wake hawakunenwa tena. Biblia yote hakuna majina ya watoto wa Penina, hakuna, hakuna, hakuna. Lakini ya Samueli ipo, kwa sababu Hana alikubali kupitiwa na Bwana katika process, alikubali kuvumilia apitie process yote, akamalizia process yote, akamalizia process yote, akamalizia process yote. Na wewe siku ya leo nakuambia ya kwamba usimame imara, umalize process ambayo Bwana anakupeleka, hata kama ni chungu, wewe simama, hata kama sio nzuri, wewe simama, hata kama hali ngumu, wewe simama, wewe simama, maliza process, maliza process. Bwana asifiwe sana. Ni ngumu, ni chungu, ina machozi, hata wakati mwingine uko peke yako, lakini simama, umalize process yako. Hana akamaliza yake, akapatia taifa lote la Israeli mtu ambaye alikuwa amekamilika, akawapatia kuhani, akawapatia nabii, akawapatia mwamuzi na akawapatia atakayewamwagia wafalme mafuta. Akamwagia wafalme wawili mafuta, kwa Na wewe katika process yako siku ya leo, Bwana yuko pamoja nawe. Bwana atakuongoza, atakutia nguvu, lakini ukifika mwisho, ni sawa kufika mwisho, useme sasa mapenzi ya Bwana na yatendeke, kusudi la Bwana yalitendeke katika maisha yangu. Bwana asifiwe. Ni sawa kufika mwisho, ni sawa kulilia madhabahuni, ni sawa kukimbia hapa, ni sawa kukimbilia katika hekalu la Bwana, ni sawa, ni sawa kulia, ni sawa kulilia. Lia, lia hapa, Hana akalia katika madhabahu. Ni sawa kulia hata wewe. Alipolia Bwana akampatia. Na wewe utakapolia madhabahuni, useme nimefika mwisho, sina nguvu nyingine ya kuvumilia, sina uwezo tena Bwana. Sasa chukua hali yangu, sasa chukua maisha yangu, sasa chukua watoto wangu, sasa chukua huduma yangu, sasa chukua biashara yangu. Utakapofika mwisho na ulilie madhabahuni, Bwana naye atakuchukua, kwa sababu wakati huo utakuwa umemaliza process yako, wakati huo utakuwa umefika mwisho. Naye Bwana achukue hatima yake katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo watu ambao wanapitia magumu, ni Mungu anakutayarisha, ni Mungu anakutengeneza, ni Mungu anaangalia hatima yako. Anataka kukupatia hatima ambayo ni nzuri, anataka kukupatia hatima ambayo utafurahia, anataka kupatia watoto wako hatima ambayo ni nzuri. Hana akapitia ugumu mwingi, lakini alichokizaa kikakuwa kikamilifu. Na wewe utakapopitia hali ngumu, ambacho utakizaa kitakuwa kikamilifu, ambacho kitasimama hata mbele za watu, hata mbele za adui wako. Wataaibika adui zako, utaaibisha adui zako, utaaibisha adui zako, lakini ni ukimaliza process. Wana wa Israeli wakamaliza process yao, wakapatiwa nchi ya ahadi, nchi ambayo alikuwa ameahidiwa. Na yeye Bwana amesema ya kwamba ameahidi mawazo ninayowawazia ni ya amani, wala sio ya mabaya, ya kuwapatia hatima zenu ziwe nzuri, mwisho wenu uwe nzuri. Hiyo ndio neno la Bwana. Ukitaka neno la Bwana litimie, ukitaka hatima nzuri, ukitaka mwisho mzuri, ukitaka kufurahia, ukitaka kuzaa kitu ambacho ni kikamilifu, maliza process, maliza mwendo, maliza mwendo, maliza mwendo, maliza mwendo, maliza mwendo, kwa sababu uko karibu kuisha, katika jina la Yesu Kristo. Tuinamishe nyuso zetu. Baba wetu wa mbinguni, ni asante kwa wema wako na fadhili zako. Siku ya leo umetunenea ya kwamba unayajua mawazo unayotuwazia ni mawazo ya amani, lakini mabaya, ni mawazo ya kutupatia tumaini siku zetu za mwisho. Baba wetu wa mbinguni, naomba siku ya leo utupatie nguvu za kusimama, utupatie nguvu Baba wetu wa mbinguni za kumaliza process ambayo umetupitisha katika jina la Yesu Kristo. Baba wetu wa mbinguni, kuna watu ambao wameishiwa na nguvu, naomba nguvu katika mioyo yao katika jina la Yesu Kristo. Wapatie yako amani ambayo ulituachia katika jina la Yesu Kristo. Wacha wasione kushinda, lakini waone kushinda katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba wetu wa mbinguni, kwa sababu siku hii ya leo tumejua magumu ambayo tunayapitia, hali ngumu ambayo tunayapitia, kile ambacho tunakipitia, chuki ambazo tunakipitia. Baba wetu wa mbinguni, ni mapenzi yako yatendeke, ni kusudi lako litendeke katika maisha yetu. Baba wetu wa mbinguni, tusaidie tuenende na mwenendo huu katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba.